Ikifika to this point sasa nimeanza kusupport sasa brother Kanyari vile aliambia Kanyari alimwambia that awachane nao watoto na wache ku take any responsibility because watoto hawamtaki, wacha wakae kule wameamua kukaa na wewe mwenye wamekaa na yeye, wacha wafanye kila kitu yenye wanataka, ikuwe ni rent, ikuwe na yani ikuwe everything yenye Kanyari anafanyanga, wacha Tasha afanye. So mnakumbuka Monday, this Monday hii wiki ilikuwa waende kotini and all that, and walienda kotini. After wameenda kotini, walienda wakaambiwa watoto, okay, not kwenda kotini hiyo wiki kona huko nyuma walikuwa already washaenda kotini ile time Kanyari alikuja akapewa watoto and then Tasha akarudi tena akaenda akawachukua pale shule after amewaiba. So hii Monday ya hii wiki walikuwa warudi and sijui vile kuli happen though. Sahi Kanyari amekuja amesema ile kitu wamengoja sasa ni court order yenye itasema apewe watoto wake na Tasha asiwahi onekana karibu na wale watoto. But guys, imagine kutoka ile wakati Kanyari alianza kutuambia that kesi iko kotini, kesi iko kotini, wamekuwa ni hapa ni hapa ni hapa ni hapa. Like na feel like hizi makesi zikishapelekwa kotini zinaanzanga kuslow kuslow unajua time inaenda, by the way, time inaenda, watoto bado wanaendelea kugrow and sasa nashindwa for sure, for sure, for sure, hawa watoto wa Kanyari kama si kutumia babao vibaya, ni nini ingine wanamfanyia? Kuzi wangekuwa watoto wako naja na baba yao, hata hii mambo ya kotini haingekuwa sahi. Ama tuseme tu ile first time yenye walienda kotini, huu mtoto angeenda tu aseme withdraw hii kesi, mimi niko ready kurudi kwenda kuishi na babangu. But nini ili happen? Mtoto ako sawa, yeye anangoja stepdad na baba yao waendelee kuvurutana hapa na pale, huku na huku, hmm? Ama ni nini chenye ni nini kwani? Na pia kuna watu wenye anasema ati oh, Betty alikuwa ameandika will. Hiyo will iko wapi? Kuna wenye anasema ati Betty alikuwa ashaandika will, alikuwa ashaambia watoto wenye watakaa wasiwahi enda kukaa na Kanyari. Kuna kitu kama ile. Sidhani, sidhani. Kama ingekuwa hiyo will, Uske mwenyewe angekuja kutuambia kwa live, angekuwa ashatuambia. So hakuna will iko pale. Hata Utashi mwenyewe angekuwa ashasema that kuna will yenye Betty alikuwa ameleta, unless ni kitu imekuwa forged. Sidhani kama kuna will iliwachwa. Kuna watu wameanza kusema sema hii Betty alikuwa ameandika will na ndio maana watoto hawataki kurudi kule. Labda sasa msemee kuna kitu ambacho mama yao alikuwa amewaambia akiwa uhai, na labda hiyo kitu ndio hiyo promise ndio hawataki labda kuibreak ama kufanya nini, labda sasa useme hivyo, lakini kusema mama na will, hakuna mahali will ilitajwa, hakuna place will ilikuja ikatajwa, hmm? Lakini sasa huyu mtoto wenye mnashinda kusema huku tuachane na hii familia. Wewe hebu ende shughulika sasa na ya kwako, wacha mimi nishughulike na hiyo familia yenyewe unashinda kuniambia nisishughulike nayo. Tafadhali mimi usikuja kuni address tafadhali, usini address, usini address, eh? Usini address. Hao watu hao wote ndio waliletanga hizi manini zote kwa mtandao, na ni lazima tuziadressia kwa mtandao. So mkisikia watu wakiwaongelelea, wacheni kushinda mkiambia watu hawana kazi ya kufanya. No, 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 no. Kwani chenye tutafanya si kazi? Usini address jamani. Ukinitupia mawe wacha nizichukue, nitazichukua nikajenge choo na kule kwetu. Hmm? So mimi usikuja kuni address tafadhali. Kama uko ready kulisikiza kitu nasema, wewe enda ukasikiza wenye anataka. Anyways, wacha niache kuteta, sitaki kuteta teta sana. So mali imefika sasa. Nimeanza na kuambia that nimeanza kusupport brother ya Kanyari because huyu brother wa Kanyari huyu mmoja tu huyu mwenye ile wakati wa mazishi ya Betty alisema Super Glue imeondoka. Huyu mwenyewe tu ndio aliambia Kanyari, mimi ningekuwa Kanyari wale watoto singewalea tena, ningewachana na wao na wao wenyewe wangekuja kunitafuta. Na wenyewe ana make sense hivyo alisema ni kitu ina make sense because right now mahali wamefika hao watoto wanatumia Kanyari vibaya because hao ni watoto wenyewe ile wakati wenye wanataka shopping. Imagine Chiwawa anaendanga anawadrop, anabeba na gari anaenda wana drop, wanaenda wanapewa pesa ama wanafanyiwa shopping na wanarudi kwa ile nyumba. Imagine ni mbaya hivyo, ni mbaya hivyo, hmm? Ni mbaya hivyo. Hii si kutumia baba yao vibaya ama ni kufanya nini? Najua anapenda watoto wake, hmm? Na najua ye kuacha kutake responsibility kuwatekea watoto wake itamuuma, lakini itamuuma but itakuwa funzo pia kwa wale watoto wajue the importance Of a father in their lives, because right now hawaoni haja yake, like hawaoni maana yoyote ya kukuwa na baba mzazi kwa maisha yao. Because tell me why wanamstress, why are they stressing their father? Hmm? Ana spend a lot of money on them and yet hawaoni hivyo. Wameshafungwa macho na ule step father mwenye hata yeye mwenyewe hata hawezi wafanyia kitu. Pesa yake ni ya inaenda kuwapamba ndio wazidi kumpenda, lakini hawezi walipia school fees. Hmm? Hata nilishangaa sana watoto wamekaa kwa nyumba 3 weeks na wewe unajifanya vile unawapenda na huwezi walipia school fees. Kama Kanyari angelipa hizo school fees bado wangekuwa kwa nyumba saa hii. Hmm? Yeye ni vile tu aliona watoto wake wanaumia, na pia itakuwa hard kwa Kanyari pia hivyo brother yake anamwambia, "Hey Kanyari, wachana nao watoto," itakuwa hard kwake. Because ni kitu hajazoea, hata Betty akiwa alive alikuwa anafanya hii kazi yote. So sasa kuja kumwambia ache kutekea watoto care, na pia wacha niwaambie kitu moja. Najua mtoto hapaswi like kuku endawa nini kuku control, ni kucontrol ama ni kufanya nini? Mtoto hapaswi kukwambia kitu and then ufanye juu wewe ni mzazi na juu ni lazima ufanye ama nini. Unaweza amua ufanye ama usifanye. But Kanyari kuacha kutekea watoto inaweza leta enmity between yeye na mtoto wake. Mnaonanga hata makesi za wazazi na watoto, like unapata watoto na wazazi wao wako in good terms. Ni vitu kama hizi tu, vitu zilihappeningi and mambo ikaenda south na ukapata pale kumeingia ule uadui. So pia hiyo Kanyari ako na ile uoga, ako na that fear. He has that fear that vile watu wanani advise, what about watoto wangu wakigrow watanichukulia aje ama watakuwa wananiambia nini? Unaona, pia kuna jaribu kujiweka kwa viatu za Kanyari, utaona na utaelewa. Hmm? Enyewe hii kesi ni ngumu, kesi ni ngumu kabisa kabisa kabisa. Hata siwezi ombea mtu akuwe in this situation yenye Kanyari yako sahi. Hmm? Kwa hiyo hata uliwaishaisikia wapi wanaume wawili wana co-parent? Mimi hao ndio wanaume wa kwanza nasikia ati they are co-parenting together. Mimi nimezoea tu mama na baba wakiko-parent, lakini ati a man and a man co-parent. Tuko karibu hata kufika kwa a lady and a lady wakiko-parent. Haya. So guys, what do you think? Unaona aje wewe? Kanyari awachane na wao watoto, aache kuwalipia school fees, aache kuwalipia rent, aache kufanya anything yenye hata hizo mauta anawapelekanga akate kabisa, na watoto watarudi. Eh? Do you feel like hiyo tu ndio the best way yenye anaweza like bring back watoto kwake, ama unaona aje? Ama itakuwa worse, ataharibu maneno? Let me know what you think hapo kwa comment section. Msubscribe, mshare, tukingojanga like hiyo court order itoke tusikie vile maneno imeenda, cause pia ni ngumu. It's hard, it's hard. Hatujui koti itaamua nini. Though Kanyari amesema court order yenye inangojewa ni yake yeye kuambiwa achukue watoto. Natasha asiwahi onekana karibu na wale watoto. So hatujui pia akichukua kama mwanaume pia atarudi tena akachukue and then waanze kurudishana tena kotini. But ikifika hapo Kanyari, itabidi sasa umeachana nao watoto wako kabisa kabisa. Na utazaa tu, itabidi tu uzae wengine, vile watu pia wanakuadvise that you should, itabidi uoe na uzae watoto wengine. So let me know what you think. Comment hapo chini na mshare hii video. Bye bye.